Anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika chaneli yetu ya Injili nje ya Kuta za Kanisa. Karibu tena katika platform hii. Nataka nianze na mfano mmoja ambao siku moja miaka mingi sikumbuki, lakini mfano huu unaweza kukusaidia sana katika maisha. Siku moja tulikuwa tunafanya mazoezi, wale ambao wamezoea kule Msewe, tulikuwa tunakimbia mpaka Kibo, alafu tunakimbia mpaka Baruti au Kimara. Kwa hiyo kuna siku moja ambayo niliamka asubuhi, tulikuwa tunafanya mazoezi na ndugu zangu, alafu nikajikuta kwamba niko peke yangu, kwa hiyo nakimbia. Lakini baadaye nilimwona mtu mmoja mbele ambaye naye alikuwa akikimbia. Nikajikuta kwamba napata hamasa kwamba nipate nguvu ya kukimbia nikampite yule bwana. Lakini nilikimbia nikampita. Lakini kila hatua ambayo nilikuwa nakwenda nilikuwa najiuliza kwa nini huyu anayenifuata nyuma haji kwa mwendo ule ambao mimi nafikiria. Kwamba nilidhani kwa namna moja ambayo tunaifanya kwa namna ya kukimbia kwamba nitampa hamasa ya kumpa moyo kwamba naye ajisikie kwamba okay, kuna mtu ambaye niko naye ambaye nikashindana naye. Lakini nilipokimbia baada ya muda fulani, baada ya kugeuka nyuma, nikakuta yule mtu simuoni tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo ningependa kujifunza katika mfano huu, ambao pia ningependa nao ujifunze katika mfano huu. Namna Mungu alivyotuumba, kila mmoja yupo katika safari yake. Na hasa katika ulimwengu wa kiroho, sisi kama Wakristo, kila mmoja yupo katika safari yake. Huwa napenda sana habari ya Paulo aliposema kwamba nimevipiga vita vizuri vya imani. Anasema mwendo nimeumaliza. Maana yake katika maisha ya kawaida tunavyokuwa tunaishi ni kwamba kila mmoja Mungu alimuumbia au alimuumba kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika namna ya Kikristo ni kwamba kila mmoja ana safari yake kiroho. Sasa ni vyema wakati mwingine ukajua kwamba Mungu alipokuumba alikuumba kwa kusudi lako peke yako. Ningependa kabisa nikufahamishe kwamba safari ambayo Mungu ameanzisha katika maisha yako, yeye ndio atakayemaliza. Lakini safari hii ni ya kwako wewe mwenyewe, ni mahususi kwako wewe mwenyewe. Wakristo wengi wana tabia ya kushindana mahali wanapoingia katika ulimwengu wa kiroho au katika kanisa, wana tabia ya kushindana. Wanafika mahali anataka yeye kuwa bora zaidi ya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unajikuta kwamba Wakristo wengi wanashindana wao kwa wao, kwamba Mkristo mmoja au Mkristo mwingine anataka kuonekana yeye bora kuliko ni mtu mwingine. Lakini neno la Mungu linatamka nini kwa habari hizo? Kwamba safari ambayo Mungu ameianzisha ataimaliza. Aliyolianzisha Mungu ndani yako atalimaliza. Na safari hii imeumbwa mahususi kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ambalo tunakutana nalo katika ulimwengu wa kiroho ndani ya makanisa ni namna ya kutaka kushindana na watu wengine. Unataka kwamba huduma yangu iwe bora kuliko huduma ya mtu mwingine. Ni swala la busara kabisa. Lakini ni vyema ukajiuliza kwamba unashindana na nani? Kwamba sisi wote tumeumbwa na Mungu aliye hai. Tunamwamini Mungu aliye hai, mwanzilishi wa imani yetu na ambaye atakwenda kumalizisha imani yetu, mwanzilishi wa safari yetu na atakwenda kumaliza safari yetu. Kwamba sisi kama wana wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba sisi tu viungo, kwamba kila kiungo kina kazi yake. Huwezi ukasema kwamba hiki ni bora kuna kitu kingine. Na ningetaka kukutia moyo leo wewe Mkristo kwamba safari ambayo ameanzisha Mungu ndani yako ni mahususi kwa ajili yako, na safari ulio nayo wewe ni mahususi kwa ajili yako. Usipende kushindana na watu wengine, usipende kushindana na marafiki zako, usipende kushindana na majirani zako, usishindane na ndugu zako, au usishindane na mwenza wako. Ila ushindani wako uwe ndani yako pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unaweza ukapata shida kwamba wakati mwingine kwa nini nakwambia ushindani wako uwe ndani yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza ukajifanya, ukajitengeneza kuwa bora kila siku. Siku ambayo Mungu anakupa masaa 24, ukakaa katika neno la Mungu ukatafakari, ukamuuliza Mungu ni wapi ambapo ulikosea jana na ufanye nini kuwa bora katika ulimwengu wako kiroho leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna ambayo unaweza ukajitafuta na ukajitengenezesha wewe mwenyewe kuwa bora kwa namna ulivyoumbwa, zaidi ya kutumia muda wako kujitengeneza wewe kuwa bora kuliko ni mtu mwingine ambaye yuko pembeni yako. Kwa sababu Mungu pia naye yule amempa safari yake na wewe amekupa safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake maisha yale utaishi wewe na sio yeye. Na siku ukimaliza ziko hesabu zako Kwa Mungu wako aliyekuumba, na yeye ziko hesabu zake kwa Mungu aliyemuumba. Siku moja nilitoa mfano mwingine, labda niongeze huu ambao nilikuwa nimesema watu wanakimbia, lakini nitoe mfano mwingine. Leo hii ningewachukua madereva wawili wazuri kabisa, alafu nikawapa gari zinazofanana kabisa, alafu nikamwambia mtu mmoja kwamba okay, wewe safari yako ni Tunduma, alafu nikamwambia wewe safari yako labda ni Morogoro kama umetokea Dar es Salaam. Ungeona kabisa kwamba uanzishaji wa safari zao ni tofauti, kwamba mmoja angeliona ndani yake kwamba safari ile ni ndefu, kwa hiyo angejiandaa katika ubora ambao unafaa, lakini yule mwingine ambaye anaanza katika safari yake ni fupi, asingelikuwa na mambo mengi ya kujiandaa. Lakini sisi kama watu wa kiroho tunasema nini? Kwamba katika ulimwengu wa roho haitupashi sisi kushindana sisi kwa sisi. Na hata neno la Mungu linakataa, linasema msifanye mambo mengi, msiyafanye mambo yenu kwa mashindano. Usiyafanye mambo mengi kwa mashindano. Na ningelipenda kukutia moyo kama Mkristo ukalielewa ile katika ulimwengu wa roho kwamba safari ulio nayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Ninapenda sana ule mstari wa Paulo kwamba nimezipiga vita na nimeumaliza mwendo. Manake Paulo alikuwa na mwendo wake ambao Mungu alimwekea, na sisi tuna mwendo ambao Mungu ametuwekea. Ni vyema tukafikiria maisha yetu ya kiroho kuliko ni maisha yetu ya kimwili, kwa sababu Mungu aliyetuumba alituumba katika namna ya kimwili, katika namna ya kiroho na sio kimwili. Kwa inatupaswa sana sisi kuenenda kiroho na sio kimwili. Mungu akubariki sana katika sehemu hizi za mafundisho madogo madogo machache kwa dakika 2-3 ambazo tunajifunza. Naamini kabisa lipo neno ambalo utalipokea katika ulimwengu huu wa kiroho na utalifanyia kazi. Karibu tena, usichoke kupitia katika website zetu, tumezitamka, tumetamka katika YouTube channel zetu, tumekuwa tukijifunza mafunzo mengi sana. Usiache kupitia mahali pale. Wako watumishi wa Mungu wengi wengi, sio mimi peke yangu, lakini wapo watu wengine ambao wanafundisha neno la Mungu, na ninaamini kwamba liko neno kwa wakati unaofaa kwa ajili yako katika maisha ya Mungu. Ili neno lile likakufanye wewe kuwa bora, ukatafute ubora ulioumbiwa na Mungu wako. Usishindane na mtu mwingine, shindana nawe mwenyewe. Usimtizame jirani yako, jitizame wewe mwenyewe. Ushindane na ndugu zako, shindana nao wewe mwenyewe. Jishindanie wewe mwenyewe. Jitizame ukajifanye kuwa bora katika maisha ambayo Mungu amekupa katika dunia hii. Asante kwa kutusikiliza. Asante pia kwa ajili ya huduma hii ambayo hakika wewe umekuwa familia yetu, umekuwa nasi, tunaamini kabisa umetusikiliza siku hadi siku. Tunaamini Mungu atakwenda kutenda kitu tofauti katika maisha yako. Karibu tena katika huduma zingine, karibu pia katika video zingine zitakazofuata. Mungu akutie moyo ukapate kubaki nasi katika huduma yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.